Dhana ya ujasiriamali ina maana pana. Miongoni mwa hizo ni mjasiriamali ni mtu mwenye hamasa kubwa ya kuleta mabadiliko chanya katika hali yake ya kiuchumi na mwenye tabia za kipekee za kujituma ili awe na hali nzuri zaidi ya kiuchumi. Lakini pia mjasiriamali ni mtu yoyote anayejishughulisha mwenyewe kwa kuwekeza katika kilimo, ufugaji au biashara. Wanawake wengi sasa wameamua kupambana na maisha yao kwa kufanya shughuli mbalimbali za kuongezea kipato halali ikiwemo ujasiriamali ili kuondokana na utegemezi katika familia zao. Mgeni Pongwa ni mwanamke aliyeamua kujiunga na kikundi cha Hamtuwezi Kazi Zetu kinachojishughulisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za mikono zinazowasaidia kukabiliana na hali ngumu ya kimaisha.
Kujifundisha, maanake tulikuwa mwanzo ndio tunajisukasuka, tukisha tukaja bora jamani, tukusanyane tufanye ni kazi kwa pamoja ili tu kuondoa umasikini kidogo, maanake hupati kingi, itapata japo kidogo kwa mahitaji yako. Sasa ndio tukaamua kuanzisha hichi kikundi. Kwanza alikuwa hajui afundishwe, maanake apate kujua naye hizo bidhaa kuzitengeneza.
Naitwa Mariam Juma Hatibu. Nimo katika kikundi cha Hamtuwezi kwa Kazi Zetu. Ni mwana jasiriamali wa kazi za mikono kama vile kushona makawa, vipepeo. Kuna nafani nyingine ambayo nimechukua ya kushona madomiti na kufuma vipochi vya vishanga. Tuendeleze jitihada, hasa kama vile ule ujuzi mwingine tuliopata juzi kule kwenye Maisara ule wa kufuma shanga, lakini sasa zile shanga zenye hapa hatuna. Kwa hiyo tumechukua ujuzi, lakini sasa ujuzi nimechukua kidogo, nimekaa nao. Shanga hatuna soko. Soko liko bara, na njia za kuzipatia bara mpaka sasa hivi hatujaa na uwezo huo wa kutoka hapa kwenda kule kutafuta zile shanga. Tungezidi kujiimarisha kikundi chetu. Kwa hiyo tunaomba msaada, watusaidie na sie tupate duka, tupate tuendeleze kikundi kiwe vizuri.
Licha ya changamoto zinazowakabili wanawake hao, lakini bado hawajakata tamaa na wanaendelea kupambana na maisha yao kupitia sekta ya ujasiriamali kama anavyoeleza mwenyekiti wa kikundi hicho.
Uzito mkubwa, kwa sababu tunavibeba hivi. Ukituona njiani utatuonea hata huruma, kwa sababu tunabeba mikeka, makawa, hatutambuliki kwenye madaladala, hao tunakwenda kuuza, na pengine kule tuuze, pengine tusiuze, tunarudi navyo hapa, tunaviweka, lakini hatuchoki. Unaona, kutokana mpaka sasa hivi tangu tulipoanza mpaka hivi tunavyoendelea, na bado tuna moyo wa kuendelea. Mie ninachokiomba viongozi watusaidie kututafutia soko la kuuza hizi biashara zetu, kwa sababu ni sasa hivi tushategemea kabisa. Hapa tulipo watu 20 sisi tumekuwa kama tuna nguvu kulikoni kumtegemea mume, sijui kutegemea watoto nini. Unaona, sasa tutapopatiwa lile soko na viongozi wakatusaidia hasa, yani hapa tunaweza tukakaa mwaka mzima hakuna kiongozi hata mmoja na ambaye anayepita kuja kutuuliza lau sijui mnafanya nini, sijui hivi, lakini sana sisi bado nguvu tunayo, unaona, hatukati tamaa kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Tunaona pia hii ni kazi yetu ambayo uzoefu tuliokuwa nao.
Pia mwenyekiti huyo hakuishia hapo na wito akautoa. Unapomwendeleza mwanamke mmoja, umeiendeleza jamii nzima, hivyo juhudi zaidi zinahitajika katika kufikia ndoto za wanawake hapa nchini. Tetu Mwenye Chum, Bahsaany Media.